Bwana asifiwe. Au ndio ile unaamini mtumishi anaongozwa na Roho? Ongozwe mpaka maiki. Bwana asifiwe. Amen. Tunajifunza juu ya kutafuta na kupata kile kilichopotea, na tuna mahitaji yaliyoandikwa kwenye boksi la maombi hapa. Kwa hiyo kama una jambo lako ambalo ungetaka Mungu akusaidie ulipate, au ni kitu ambacho ulipoteza, nikupe nafasi uweze kupata muda wa kuandika pia wakati unaendelea kujifunza, uandike mahitaji yale. Baadaye tutayaombea kwa nguvu sana siku ya leo ili uweze kutendewa na Mungu aliye hai. Na siku ya jana tulikuwa tunaangalia kipengele kile cha utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana uliopotea. Eneo la kwanza ambalo tunabidi tutafute tupate ni kutafuta utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu. Na jana tulikuwa tukiangalia utukufu wa Mungu ukiondoka au ukipungua kwenye maisha ya mtu, au mtu akipoteza utukufu wa Mungu, ni nini kinatokea? Nikakwambia eneo la kwanza ambalo linaathirika na kupungukiwa au kuondoka kwa utukufu wa Mungu ni ulinzi wa Mungu kupungua, hasa unapohitaji ulinzi wa Mungu dhidi ya mashambulizi usiyojua yanatokea upande gani. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Alo, huko darasani kuna watu hawako hapa, wanawaza hivi hivi, nimesahau ile pasi, nimeizima au sijaizima. Anawaza lile jiko hivi, lile jiko la umeme hivi hivi lilivyoondoka niliacha liko oni au limezima? Uwe hapa. Bwana asifiwe. Watu wanawaza nyumbani huko, uwe hapa. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ukiondoka, jue ulinzi unapungua. Na siku ya leo nataka niende moja kwa moja nizungumze juu ya jambo la pili, ukipoteza utukufu wa Mungu. Na nilikwambia eneo la kwanza ambalo utukufu wa Mungu unahusika nalo ni eneo la ulinzi, kushughulika na upinzani juu ya jukumu ulilopewa kulifanya. Wangapi wanakumbuka tulichoongea jana? Utukufu wa Mungu unashughulika na upinzani. Tuliangalia habari za Musa. Musa jinsi ambavyo Mungu aliweza kumpigania dhidi ya upinzani wa kina Kora na kina Abiramu na wenzake, watu 250 waliokuwa wamesimama kinyume naye ili kuzuia jukumu alilokuwa amepewa mtumishi wa Mungu Musa. Na tunaona utukufu wa Bwana ulitokea pale kwa ajili ya kuwapigania, na ule utukufu wa Bwana ukawapigania kina Musa na Haruni kiasi ambacho wakaendelea na majukumu waliokuwa wamepewa. Sasa leo nataka tuangalie jambo la pili ambalo utukufu wa Mungu unashughulika nalo. Jambo la pili ambalo utukufu wa Mungu unashughulika nalo, nalo ni hili, andika. Nalo ni hili, andika. Ni kushughulikia masuala ya kuoa na kuolewa. Kushughulikia masuala yahusuyo kuoa na kuolewa. Kushughulikia masuala ya kuoa na kuolewa, au kwenye mabano swala ya ndoa. Utukufu wa Mungu kazi yake mojawapo ni kushughulika au kushughulikia masuala ya kuoa na kuolewa. Bwana asifiwe. Jambo la muhimu sana, au ndoa. Kwa hiyo kuna kuoa na kuolewa, lakini kuna ambao tayari wameoa na wameolewa. Kwa utukufu wa Mungu, kazi mojawapo ya utukufu wa Mungu ambao ni muhimu sana ukahakikisha utukufu wa Mungu uko juu yako, uko katikati yenu, ni eneo hili la ndoa. Au unataka kuolewa, au unataka kuoa, au umeolewa, au umeoa. Moja ya eneo ambalo utukufu wa Mungu unahusika nalo moja kwa moja ni eneo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hata kama hujapanga kuoa na kuolewa, kaa darasani usikilize, usisumbue wale wengine. Halo.
Kuna mwingine anasema, mi Bwana alishanisemesha hakuna kuoa wala kuolewa, mimi ni toashi tangu mbinguni. Basi ukae kwa utulivu. Halo. Haya. Nataka nikuonyeshe maandiko machache. Andiko letu la kwanza ambalo nataka uliangalie ni kitabu kile cha Yohana, jinsi utukufu wa Bwana unavyohusika na swala la kuoa na kuolewa. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Kumbuka tunatazama juu ya utukufu wa Mungu unavyoweza kumsaidia mtu juu ya mambo ya usuyo ndoa, mambo ya usuyo kuoa na kuolewa. Utukufu wa Bwana juu ya masuala ya usuyo ndoa, kuoa na kuolewa. Jambo la kujua ni kwamba Mungu anapoleta ujumbe kama huu, kuna watu ambao wanataka wavushe na wasaidie kwenye maisha yao. Biblia inasema hivi, Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia. Sita ya mawe nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya uzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala sijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale waliomuita bwana harusi, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Sasa unitazame huko. Yesu, Biblia inasema baada ya siku tatu Yesu akawa amealikwa harusini. Yesu amealikwa harusini. Maandiko anasema na mama yake alikuwapo. Maandiko hayasemi kwamba mama yake Yesu alialikwa. Maandiko yanasema alikuwako. Hatuambiwi yeye alialikwa au hakualikwa. Lakini Yesu yeye alialikwa harusini. Biblia inasema alialikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu kwenye kadi yake ya harusi, kadi yake ya harusi imeandikwa Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wako. Kwa hiyo hiyo ni double. Hiyo ni double hiyo. Hiyo kadi ni double kwa ajili ya harusi ya iliyokuwepo kule. Hatuambiwi bwana harusi jina lake ni nani wala bibi harusi jina lake ni nani, lakini tunaambiwa kwamba Yesu alialikwa pamoja na wanafunzi wake. Na unajua Yesu alikuwa ni mtu maarufu sana. Mbali ya kwamba Yesu alikuwa ni Mwokozi, alikuwa amekuja kufanya mambo mengi kwa ajili yetu, lakini Yesu alikuwa ni star.
Alikuwa ni mtu maarufu vibaya mno, kiasi ambacho pakitokea harusi yoyote ile lazima Yesu alikwe. Hawezi kuachwa. Amechanga hajachanga, yeye lazima alikwe, tena na timu yake na wanafunzi wake. Yesu alikuwa ni mtu maarufu kweli, na akawa amealikwa. Siku hizi ili ualikwe harusini lazima uwe umechanga bana. Lazima uwe umechanga, na umechanga kiasi kidogo wanakuandikia double. Hata kama una mdogo wako na ndugu yako lazima umwache tu nyumbani kwa sababu umechanga kidogo. Lakini hapa hatuambiwi Yesu alichanga au hakuchanga, lakini tunaambiwa Yesu alikuwa amealikwa. Geukie jirani yako, mwambie jirani, tualikane hata kama hatujachangia. Yesu akawa amealikwa, na harusi ile ilikuwa ni harusi kabambe kwa sababu ilikuwa na watu wengi, lakini cha ajabu mama yake Yesu naye alikuwepo. Mimi ninafikiri pia mama yake Yesu alikuwepo kwenye masuala ya buffet. Yeye ndiye aliwatafuta wale wajamaa wapishi wale wapike na kuleta divai. Mimi ninafikiri hivyo. Yeye ndiye aliyefanya mchongo kwamba kwenye ile harusi nyie kikundi cha Nazareti, nimepata dili, mtapika kwenye ile harusi. Mimi nawajua wale wanaoana, nitawafanyia mchongo, nitawafanyia namna muweze kupeleka chakula na divai. Mama yake Yesu alikuwepo kule. Na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa kule kwenye sherehe, bwana harusi pale, sherehe inaendelea vizuri, watu wanafurahi na vyakula vipo pale, naamini na kitimoto kilikuwepo na hivyo. Kulikuwa na vyakula tofauti tofauti pale vilikuwepo. Vyakula pale vilikuwepo. Kulikuwepo na pizza kipindi hicho. Unajua pizza zilikuwepo zamani, tofauti ya pizza sasa hivi na za kipindi kile. Pizza za kipindi kile zilikuwa ni ngumu kiasi ambacho ni kama vile ni ngumu hiyo, yale machapati makubwa yale makubwa yale, inabidi mgawane, unamega huku na huku. Ndio mapiza ya siku hizi, mnakata vipande vipande. Haya sasa alikuwepo mapiza na nini, yaani sherehe ilikuwa vizuri sana. Na unajua wale watu wa kamati wakawa wanajua kabisa ya kwamba watu watakao kuwepo kwenye kamati watakuwa watu 300. Wakawa wameandaa chakula cha watu 300, wameandaa divai ya watu 300. Sasa sikia, kitu ambacho kamati haikujua ni kwamba ilimwalika Yesu na wanafunzi wake. Wasijue ya kwamba Yesu akifika mahali anatua na kijiji. Yaani Yesu huwezi ukamwalika akaja kwenye nyumba yako, nyumba yako ikatosha. Alishawahi kwenda kwenye nyumba moja kuongea tu na Mafarisayo wachache, pakakutanika watu, nyumba ikajaa, alafu mpaka kule mlangoni pakajaa. Yaani watu wananing'inia kwenye madirisha, watu wananing'inia kwenye milango. Mnasema mwalimu ulijuaje? Nilikuwepo. Mpaka mgonjwa mmoja analetwa na watu wanne, wanajaribu kuambia watu sogeni basi tupite, wanaambia wewe, hebu tulieni kwanza, tunamsikiliza mwalimu. Wakapanda juu ya dari, wakatoboa nyumba ya watu, wakashusha mgonjwa. Na watu, kuna watu wa staili hiyo wanafanya uharibifu wakihitaji msaada fulani. Hivyo wakapasua nyumba ya watu, wakashusha mgonjwa akaponywa. Ni nini? Yesu akifika mahali lazima pajae. Yaani lazima pajae. Huyo ni mtu mmoja maarufu sana. Tukizungumzia juu ya watu maarufu, tuache tu kuzungumzia juu ya ni Mwokozi ni nani hivyo. Ni watu maarufu, akifika mahali panajaa. Wakamwalika Yesu na wanafunzi wako, wasijue, wakafikiri Yesu ana wanafunzi 12. Kumbe Yesu ana wanafunzi wengi. Biblia inazungumza juu ya wanafunzi wa Yesu, walikuwepo 12, walikuwepo 70, walikuwepo 120, walikuwepo 500. Walikuwa ni grade za wanafunzi wa Yesu. Kwa mimi ninaamini Yesu alienda na lile kundi la 120.
Wakatua kwenye harusi. Umemwalika Yesu na wanafunzi, walipotua pale kwenye harusi, ghafla kina Petro kina Yohana wamepita pale buffet, wanachukua divai, wanachukua divai, wakapiga divai, divai mstari ndio huko katikati, zikakata, vinywaji vikaisha, Grand Malt zikaisha. Hivyo zilivyoisha, wale wa jamaa wa vinywaji, mkuu wa meza, mkuu wa buffet lile akaanza kupata shida. Akaanza kupata shida, itakuwaje? Yesu amekuja na nyomi, watu ni wengi kweli, hii sherehe itakuwaje? Sasa unisikilize. Mama yake Yesu alikuwako, maana yake alikuwepo, inawezekana kwenye kamati ya chakula. Hatuambiwi alikuwepo kwa ajili ya nini. Akaenda akamfuata Yesu, akamwambia ameishiwa divai, hawana divai. Yesu akamwambia acha hizo, kuna nini mimi na wewe? Unajua saa yangu bado. Alafu akaondoka akaenda kwa wale wa jamaa wanaosevu, akamwambia yule jamaa ninamjua, chochote atakachowaambia fanyeni. Yesu akaenda akaangalia, akaona Andrea na Mathayo hawajapata divai, bado wako kwenye foleni. Akaangalia akasema njoni. Akawapeleka kwenye mabalasi yale yanayotumika kutawadha miguu na mikono. Ndio Wayahudi kwa desturi yao wanaosha mikono mpaka kwenye kiwiko huko ndio wale. Kwa akawapeleka kule, anakaa karibu na toilet, akawaambia jazeni mabalasi maji. Wale wa jamaa wakaenda wakachukua maji kwenye madiaba wakamwaga kwenye yale mabalasi, alafu akawaambia chukueni mpelekee mkuu wa meza. Walipopeleka pale mabalasi wakamimina sasa kwenye vile vyombo vya kugawia divai. Divai ilipopelekwa kule wakaanza kunywa watu. Wanasema ndio sherehe inafika mwisho mwisho hapa, tunakaribia kwenye zawadi. Ona divai inayotolewa sasa hivi ni njema kuliko ile ya awali. Wasijue ilipotoka. Wangejua ni mabalasi ndio yameleta ile divai, wasingekunywa. Wangejua ni vyombo vya mahali pengine, wasingesubutu. Wanafurahi, wanafurahi. Alafu yule mgeni rasmi aliyealikwa pale akamwendea bwana harusi akamwambia, aisee, vipi tena, imekuwaje? Mbona hili jambo kwako, kwenye sherehe zingine nimealikwa alikwa sijaona, ila kwenye hii sherehe yako tunajua ya kwamba hapa mwanzoni inapitaga starter, yaani divai iliyo dhaifu inaanza, divai iliyo njema inaanza, alafu divai dhaifu mwishoni, wale waliochelewa chelewa wale hivyo watajua wenyewe. Kwa hiyo wanapewa divai dhaifu. Wewe imekuwaje umeweka divai njema mwanzoni na umeweka divai njema mpaka mwisho? Yule bwana harusi akanyamaza kimya, akasema ngoja nitulie. Alafu Biblia inatoa maelezo juu ya jambo hilo. Angalia mstari wa 11 uone maelezo, conclusion ya tukio hilo. Angalia mstari wa 11 kwenye Luka 2. Biblia inasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Nataka uangalie hilo neno mahali ambapo Yesu inasemekana na inaandikwa kimaandiko kabisa kwamba alifanya ishara. Ni kwenye harusi, ni kwenye ndoa, alifanya ishara. Wapi?
Kwenye harusi watu wanaoana zao kwa raha zao, Yesu alikuwepo akafanya ishara. Na ile ishara maandiko yanasema ilipofanyika, Yesu akaudhihirisha utukufu wake. Wapi? Kwenye harusi, kwenye ndoa. Yesu akaudhihirisha utukufu wake, akamanifest glory, akaudhihirisha utukufu wake. Alafu kwenye ndoa hiyo alipodhihirisha utukufu wake kwenye hiyo harusi, kwenye hiyo ndoa, ghafla wanafunzi wakamwamini. Kwa hiyo Yesu anaweza akadhihirisha utukufu wake juu ya mambo yahusuyo kuoa na kuolewa. Hiyo ndio pointi muhimu hapo, nataka uone. Utukufu wa Mungu unaweza ukadhihirika juu ya masuala yahusuyo kuoa na kuolewa. Maana Yesu angekuwa kwenye huduma, angekuwa kwenye mkutano wa Injili, Biblia ikasema akaudhihirisha utukufu wake, tungeelewa ni utukufu kwa ajili ya watu waende mbinguni. Lakini hapa utukufu wa Mungu unadhihirishwa kwa habari ya jambo linalohusu kuoa na kuolewa. Wangapi unanielewa ninachoongea hapa? Nachotaka uone ni kwamba kuna kiwango cha utukufu wa Mungu ambacho kinawekwa na Mungu, kinatakiwa kidhihirike kwenye masuala yahusuyo kuoa na kuolewa, kwenye masuala yahusuyo ndoa. Na nitakuonyesha umuhimu wake kibibilia. Na ndio maana unaona hapa kwenye ndoa na harusi Mungu akahakikisha utukufu wake unafunuliwa, ili tupate kujua ya kwamba hata kwenye mambo yahusuyo kuoa na kuolewa, hata kwenye mambo yahusuyo ndoa, Mungu anaweza kudhihirisha utukufu wake. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja kanisa. Tunaenda pamoja kanisa. Kama tunaenda pamoja sema amen. Sasa utukufu wa Mungu kwenye masuala yahusuyo kuoa na kuolewa lazima ufuatilie kimaandiko hapa, uone huwa unafanya kitu gani, ili shetani anapohakikisha unapoteza utukufu wa Mungu, hasa kwenye haya mambo yahusuyo ndoa, ujue ni nini ambacho unanyang'anywa, ni nini ambacho unapoteza. Kwa sababu tunazungumza juu ya kurudisha utukufu wa Mungu uliopotea, na tumeangalia kwenye eneo la kwanza majukumu, jana tuliangalia, leo tunaangalia eneo la pili, eneo la ndoa, eneo la mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa, eneo la uchumba, eneo la watu walioana ambao wako tayari kwenye ndoa. Tunazungumza juu ya utukufu wa Mungu kudhihirishwa kwenye mambo yahusuyo ndoa. Sasa utukufu wa Mungu unapodhihirishwa kwenye ndoa, unafanya mambo gani? Unafanya mambo gani? Unafanya mambo gani? Unafanya mambo gani? Jambo la kwanza, jambo la kwanza andika. Jambo la kwanza andika. Tunazungumza juu ya wanandoa, tunazungumza juu ya watu wale wanataka kuolewa na kuoa. Tunazungumza hapa. Jambo la kwanza ni shule ambayo ni mara chache kusikia sana mambo kama haya yanafundishwa moja kwa moja. Ni rahisi sana kufundishwa vigezo vya kumpata mume mwema, mke mwema, kufundishwa juu ya kung'ang'ana utukufu wa Mungu uwe juu yako, juu ya mambo ya ndoa. Ni mara chache utakuta unafundishwa mambo haya, na ndoa nyingi zinapitia mambo magumu sana kwa sababu hawajui kuna utukufu wa Mungu unatakiwa udhihirishwe kwenye ndoa yako. Kuna kiwango cha utukufu wa Mungu, na ukidhihirishwa huo utukufu, kuna matatizo mengi ya ndoa ambayo yataisha moja kwa moja, hayatajirudia. Eneo la kwanza, kazi mojawapo ya utukufu wa Mungu kwenye mambo ya kwenye ndoa ni kushughulika na upungufu. Kushughulika na upungufu uliopo kwenye ndoa hiyo. Kushughulika na upungufu ulioko kwenye ndoa hiyo.
Kushughulika na upungufu ulioko kwenye ndoa hiyo. Nikisema upungufu ulioko kwenye ndoa hiyo, nazungumzia kwa hao wanandoa ambao au wanaenda kuoana au wameoana, wako kwenye ndoa. Kazi mojawapo ya utukufu wa Mungu kudhihirishwa kwenye masuala ya usuyo ndoa ni kushughulika na upungufu ulioko kwenye hiyo ndoa. Kushughulika na upungufu ulioko kwenye hiyo ndoa. Angalia ule mstari wa tatu. Ule mstari wa tatu. Biblia inasema hata divai ilipowatindikia, ilipowatindikia, ilipowaishia, ilipowapungukia. Divai ilipowatindikia, Biblia inasema mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Hawana divai. Angalia ule mstari wa 11. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake. Biblia inasema kwamba walikuwa wamepungukiwa na divai kwenye hii harusi, kwenye hii ndoa iliyokuwa inafungwa. Kuna upungufu wa divai. Na ili ujue ya kwamba ni upungufu ulioko kwenye ndoa kwa wanandoa, mkuu wa meza ambaye ni mgeni rasmi aliyekuwepo pale hakwenda kumuuliza mkuu wa kamati aliyeandaa sherehe, alienda kumuuliza bwana harusi juu ya masuala ya divai. Kwa nini? Kwa sababu kwa tamaduni za Kiyahudi swala la divai kwenye sherehe lilikuwa linasimamiwa na bwana harusi mwenyewe, ndiye anayesimamia. Na kwa sababu ndiye anayesimamia, divai ikipungua, divai ikiwa njema, divai ikiwa dhaifu, ubora wa divai unaonyesha umakini wa bwana harusi, mwanandoa huyu wa kiume. Kwa hiyo bwana harusi yeye tungeweza kusema kwenye hii sherehe ndiye amepungukiwa na divai. Ndiye amepungukiwa na divai. Ni upungufu ambao upo kwake. Sasa maandiko yanasema mwanzo wa ishara Yesu aliufanya akadhihirisha utukufu wake. Maana yake utukufu wake ulipodhihirishwa kwa ile ishara iliyofanyika, kazi mojawapo ya utukufu wake ulikuwa ni kushughulika na upungufu uliokuwepo na ile sherehe. Tunaenda pamoja? Halo. Sasa kama uko kwenye ndoa, kama uko kwenye mahusiano, unasema jamani, ninampenda sana kufa, sioni mwingine. Nikifunga macho, malaika akipita kushoto na yeye akipita kulia, namgeukia yeye, malaika aendelee na mambo yake. Hivyo yani. Unajua mimi kwa kweli niseme hivi. Unajua kwenye ndoa unaweza ukajikuta umempenda mtu, na kwa sababu ya kiwango cha upendo wa kwanza na ule utukufu ambao umefunuliwa, ni ngumu sana kuona upungufu wake. Halo, mbona mmepoa hivi leo? Yaani ninaongea mambo yanayo lakini mmepoa, mmetulia. Lakini hapo tunajua, wewe mwenyewe unajua hapo maombi yako 60% ndoa, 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 ndoa. Changamka basi, mtie moyo mhubiri. Haya, sasa kwenye ndoa unakuta yani Biblia inazungumza juu ya nguvu ya upendo, kwamba upendo una nguvu kuliko mauti. Okay. Maana yake unajikuta umempenda mtu, umempenda huyo mama, umempenda huyo baba, hata kama ana macho marienge, ana makengeza, uone. Unasema ninampenda vibaya sana, hata kama ana upungufu. Unakuja kuuona baadaye kwenye ndoa. Sasa unakuja kuuona kwenye ndoa, kitu gani kinakufanya uanze kujali sana juu ya upungufu mlio nao?
Ni ule utukufu ukiondoka. Ule utukufu ukiondoka, ghafla unagundua kumbe mwenzangu bwana akilala usiku anakoroma. Anakoroma huyu. Ai, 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 ai. Situlii. Unarudi kazini zako umechoka, unasema nahitaji utulivu. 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 Lakini unagundua baadaye huo ni upungufu. Unaanza kuona kwamba divai imenitindikia kwenye hii ndoa, kwenye haya mahusiano, divai imenitindikia. Hivyo ndio unaanza kuona kumbe huyu, kumbe akitembeaga akienda mbele ni kama anarudi. Yaani unaanza kugundua nini? Utukufu. Utukufu umeondoka. Sasa ndoa ikibaki ikabodi kama nilivyofundisha, haina utukufu wa Mungu, ghafla kunaonekana mapungufu. Tunaenda pamoja? Mapungufu yanaonekana. Na bahati mbaya sana ndoa yenyewe iwe haijamwalika Yesu. Yesu hayupo ili adhihirishe utukufu wake, kimbembe kinakuwepo. Hivyo ndio unakuja kugundua sasa kwamba mwenzangu na mimi huyu bana, da, sikujua bana. Hivyo yani sikujua. Umekuja kujua baadaye sana. Umekuja kujua baadaye sana kwamba ana upungufu fulani. Kwamba ana upungufu fulani kwenye maisha yake, ndio unajua baadaye. Sasa upungufu, kazi mojawapo ya utukufu ni kushughulika na mapungufu yaliyoko na madhaifu yaliyoko. Sasa unajua udhaifu unaweza ukawepo, lakini ule udhaifu usiposhughulikiwa na utukufu wa Mungu lazima utaleta shida, lazima utaleta shida, lazima utaleta shida, lazima utaleta shida. Kwa mfano unakuja kugundua ya kwamba kumbe mume wangu huaga ni mkimya sana, na wewe sasa ndio muongeaji, yaani unapenda nyumba ichangamke kwa story. Mume wako ni mkimya, hataki maneno mengi, sema kimya, amenyamaza kimya. Unafika nyumbani unamwambia, unamsalimia, unamwambia anaendelea vizuri, imeisha hiyo. Habari za kazini ni njema. Si kwamba amekukasirika, ni mkimya. Utukufu wa Bwana ukiondoka, utaanza kuona maana siku hizi anajifanya, anajiona yeye ni bora. Hivyo kwa sababu tu hii nyumba tumeisajili kwa jina lake, amepanda mabega. Sio amepanda mabega, wewe umeanza kuona upungufu kwa sababu utukufu wa Bwana uliotakiwa udhihirishwe siku kwa siku haupo. Kwa unaanza kuona mapungufu. Mgeukie jirani yako, kazie macho, mwambie jirani, unaelewa anachofundisha mwalimu? Baba fulani simuelewi siku hizi, simuelewi siku hizi. Nini? Utukufu. Kazi mojawapo ya utukufu wa Bwana ni kushughulika na madhaifu walionayo watu kwenye ndoa na kwenye maisha yao, hasa masuala yanayohusiana na ndoa. Sasa utukufu wa Bwana ukidhihirishwa, kama mmetindikiwa divai, mmepungukiwa, kuna upungufu katikati yenu, kazi mojawapo ya ule utukufu wa Bwana ni kufanya ule upungufu ulioko kwa utukufu wa Bwana, Mungu anawajaza. Lakini vingine na hapo ndoa inakuwa changamoto. Ndoa inakuwa changamoto. Wewe uliolewa unajua kabisa baba fulani yule, unajua kabisa yule anayenioa anakunywa pombe. Yaani kwa sababu ya Kipengele cha kumpenda pombe si kitu kwako, umekuja kuiona baadaye. Mbona mmenyamaza? Hamtaki eh? Sema mwalimu, harakisha uende mbali. Siendi popote, nimetulia hapa. Hapa hapa, yani hapa hapa, yani ninakaa hapa, nikiendelea kidogo pointi ya pili ni yani inaendana na hii upungufu. Hivyo ndio unagundua kwamba wenzako, unagundua yani baada ya kukaa utukufu wa Bwana ukiondoka, ndio unagundua kwamba uzuri wake ni uzuri wa Wachina. Yani ukiangalia ndio unagundua kwamba nywele zake si zake, kucha zake si zake, kope zake si zake, ndio baadaye unajua. Lakini mwanzoni utukufu wa Bwana ulikuwa unabubujika, unamwambia unajua wewe, kuna kama wewe, yani je. Sijui Mungu alikosea nini kukuumba wewe mwanadamu. Wewe ulitakiwa uwe malaika kabisa wewe. Hamna lolote. Kazi mojawapo ya utukufu wa Mungu ni kushughulika na upungufu mtu alio. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, uko kwenye ndoa au unatarajia kuoa, kuolewa, ni mtumishi wa Mungu, lazima ujifunze mambo kama haya, lazima ujue. Kwa sababu kuna wakati mwingine mume wako anaweza akakuona kwenye madhabahu ulivyo na kiwango cha utukufu kilichokufunika kwenye madhabahu, akirudi ndani hakuelewi. Kwa nini hakuelewi? Kwa sababu kwa jinsi unavyoonekana ukiwa umefunikwa na utukufu wa Mungu, baadaye akirudi nyumbani anakuona tofauti, anasema huyu sio yeye, huyu sio yeye, hapana, sio wewe huyu. Hivyo wewe ndio unanigombeza, wewe ndio unakuwa mkali hivi, mbona kwenye madhabahu tunakuona unabubujika kwa machozi? Hujui utukufu wa Mungu ukimfunika mtumishi, unaweza ukatafuta udhaifu wake kwa tochi usiuone. Halo, tunazungumzia utukufu wa Mungu kwenye ndoa. Kwa kama wewe unajua nimeolewa, nimependwa kwa neema ya Bwana, tunza utukufu wa Bwana. Tunza utukufu wa Bwana, kwa sababu siku utukufu wa Bwana utakapoondoka, ghafla utaonekana umepungua mahali, utaonekana kuna mahali unapwaya, utaonekana sauti yako tena sio sauti ambayo imebeba utukufu, imebeba maelekezo, utaonekana unafoka. Unajua kuna tofauti ya kutoa maelekezo na kugomba. Kuna kamstari kembamba tu kadogo hapo, uonekane umefoka au umetoa maelekezo ukiwa serious kwa ukali. Hivyo nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, ninaalika udhihirisho wa utukufu wa Bwana kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila upungufu unaoonekana unaompa uhalali shetani kuleta uharibifu, leo hii ninaomba ishara na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Kwa utukufu wa Mungu unashughulika na upungufu mtu alionao. Hawana divai. Wako wapi hawa? Kwenye harusi. Nani amealikwa? Yesu. Na ninyi mko kwenye ndoa, mko kwenye mchakato wa kuoana, mna upungufu. Mna nani? Yesu. Lakini lazima adhihirishe utukufu wake. Tunaenda pamoja. Jambo la pili, nimalize, tuombe hapa, tuombe familia hapa. Kazi mojawapo ya utukufu wa Mungu kwenye mambo ya usiondoa ni kushughulika na uhitaji mlio nao. Kushughulika na uhitaji mlio nao. Kushughulika na uhitaji mlio nao.
Kushughulika na uhitaji mlio nao. Tumezungumza juu ya mapungufu, weakness, udhaifu. Lakini jambo la pili ni kushughulika na uhitaji mlio nao. Kushughulika na uhitaji mlio nao. Kabla sijasema juu ya jambo hili, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia nisome andiko moja hapa kwenye pointi ya kwanza. Angalia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Roho Mtakatifu ananikumbusha, ananiambia soma hilo andiko. Wasome. Wakorinto wa pili 12. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 6. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 6. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 6 hadi wa 9. Wa 6 hadi wa 9. Nataka nikuonyeshe kitu hapa kuhusu upungufu, weakness zilizoko kwenye ndoa ambazo mume wako anakupigia kelele kila siku. Anakupigia kelele kila siku, mke wako anakupigia kelele kila siku. Hujajua namna ya kuzihandle. Zingine ni za kwako, zingine ni za kwenu pamoja. Hamjajua kuzihandle na mmekuwa watu wa kugombana mara kwa mara. Kuna magomvi, magomvi na magomvi. Na nilikuambia hapo, utukufu wa Mungu ukiondoka, kitu kidogo, kitu kidogo kinawagombanisha. Ngoja nikupe ushuhuda kabla sijakusomea andiko hili. Kuna watu ambao nilienda kupatanisha ndoa yao. Ulikuwa ni mwaka 2014. Mwaka 2014 nilienda kupatanisha ndoa kama mtumishi wa Bwana. Sasa nilivyoenda, kwanza kabla sijaenda, asubuhi kama saa 11 nikaota ndoto. Kabla sijaamka pale, nikaota ndoto niko katikati ya watu, ninaongea nao, wananisikiliza kwenye nyumba ya mtu. Nilivyoamka tu, sijakaa hata nusu saa, simu ya mama mmoja wa pale kanisani kule nyumbani ikaita. Akasema, mtumishi, naomba siku ya leo kwa gharama yoyote ukipata nafasi ufike nyumbani. Sema nifike nyumbani. Akasisitiza sana, hakikisha unafika leo, tena ikiwezekana asubuhi. Wakati namsikiliza kwenye simu, roho tu ikaniambia nenda asubuhi hii. Nikamwambia sawa, nitajiandaa nitakuja. Sasa unisikilize. Kumbe yule mama ana kijana wake wa kiume. Yule kijana ameoa binti. Ameoa binti na walikuwa wamejenga karibu na nyumbani kwa huyo mama. Kwa hapo kwa mama, alafu kijana wake amejenga kwenye eneo la nyumbani lakini pembeni kidogo na ana mke wake. Sasa mimi nikaenda. Nilivyoenda nikafika, akanipokea, akanikaribisha, nikaingia ndani. Alafu kijana wake alikuwa pale, alafu mke wa yule kijana na mtoto walikuwa ndani. Kwa hiyo nikaona ameingia, amewaita, wamekuja pale sebuleni. Na mimi kwa sababu sikutaka kwenda mwenyewe, nilimchukua na rafiki yangu mmoja tukaenda naye. Kipindi hicho ni mdogo kweli kweli, niko nadhani kidato cha 4 hivi kama sikosei. Nimefika pale kusuluhisha ndoa, ni ndoa yangu ya kwanza kuipatanisha hiyo. Ndio wala siwezi kuisahau. Haya. Nimefika pale nikakaa kama mtumishi wa Bwana sasa. Anasikiliza shauri la ndoa. Kijana mdogo. Mama akaniambia hivi, hawa wamegombana na wameachana ni mwezi sasa. Alafu huyu binti ambaye sasa ni mume wa huyo mtoto wake wa kiume, ni mke wa huyo mtoto wake wa kiume, huyu binti leo amekuja, alikuwa ameshaondoka, ameenda kwao. Ameenda kwao na mtoto. Leo amekuja rasmi chukua kila kilicho chake aondoke. Sasa kumbe mama alipogundua yule amekuja kuchukua kila kilicho chake aondoke, ikabidi apige simu haraka mtumishi aje aokoe ndoa hii. Sasa yule binti wakati yuko kule ndani alikuwa anafungasha mavitu yake na kila kitu, anataka kuondoka. Akaitwa sebuleni, mtumishi wa Bwana aliyealikwa asuluhishe ndoa ndio huyu hapa. Oh, shauri yako. Haya. Wakati nimeambiwa tu habari za kusuluhisha ndoa, Nikajitia moyo. Andiko linasema heri wapatanishi, wataitwa wana wa Mungu. Hakuna shida, mimi ni mwana wa Mungu, nimeokoka, ni mpatanishi. Jivika ujasiri pale. Nikaanza kusikiliza shauri la ndoa. Sasa shauri lenyewe lisikilize. Shauri la ndoa ni hili. Kijana wa kiume yule ana mtoto, wana mtoto mmoja mkubwa tu kama wa makamo hivi, kubwa tu, miaka kama 10 na hivi, 11, 12. Sasa wamelea mtoto, amekuwa mkubwa. Baba yule wa yule mtoto anataka kuongeza mtoto wa mama, hataki. Ndoa ikavunjika. Ayaelezea sasa. Ndoa ikavunjika. Ndio mara yangu ya kwanza kukutana na kesi ya ndoa. Sasa nikasema hii ni ngoma nzito hii. Jirani yako muulize, jirani, wewe ungewaambiaje? Haya. Kwa nikaanza kuongea nao pale, nikajivika mamlaka ya neno. Unajua kuna kujivika mamlaka ya neno, maana yake unajitoa kwenye game. Yaani wewe sio wewe unayeongea, unawaambia Mungu anasema hivi kwenye neno lake, sio wewe. Kwa sababu ukianza kusema wewe wanakuchekea, katoto haka kanatushauri nini? Tumia neno la Bwana. Soma maandiko pale mazito. Andiko la kwanza, Bwana anachukia kuachana. Si mnalijua ile andiko? Akasema hivyo. Andiko la pili na la tatu na la nne. Nimemaliza pale, nikaanza kuwaeleza, nikawaeleza, nikawaeleza. Ghafla tukafanya upatanisho pale na maombi na nini, ndoa ikapona mpaka leo. Makofi mengi kwa Bwana. Sasa elezea sasa nini ambacho kinavunja ndoa? Ni vitu vidogo. Nini ambacho kinaleta magomvi mpaka mtu anashika mabegi anaenda kwao? Ni vitu vya kawaida. Lakini nataka nikwambie hayo madhaifu, ili uweze kuyastahimili, ili uweze kukabiliana nayo, ili uweze kumbeba mwenzako kwenye ndoa, lazima pawepo na utukufu wa Bwana unaofunuliwa juu ya hiyo ndoa ili iendelee kuwepo. Mimi ninakuombea ukafunuliwe utukufu wa Bwana kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Angalia Wakorinto wa pili 12. Wakorinto wa pili 12 mstari wa 6 hadi wa 9. 12 mstari wa 6 hadi wa 9, Biblia inasema hivi. Huyu ni Paulo. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia, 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 ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo naliyopewa, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Kitu gani ambacho anamsihi Bwana kimtoke? Mwiba, mjumbe wa shetani ampige. Angalia mstari wa 9. Naye akaniambia, angalia majibu ya Mungu. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Anasema hivi, huyu ni Yesu anampa majibu, anamwambia huo udhaifu ulionao Paulo, huo udhaifu hauwezi kuondoka hapo. Ukiondoka huo udhaifu ujue unapotea. Nimeuweka hapo ili ukumbuke ya kwamba kwa wingi wa mafunuo ulionao hupaswi kujisifu kuliko inavyokustahili. Akawekewa mwiba. Angalia alipoomba, Biblia inasema aliomba mara tatu udhaifu uondoke. Huo udhaifu haukuondoka. Lakini Yesu akamwambia neema yangu inakutosha. Kwa nini? Kwa sababu uweza wangu hutimilika juu ya udhaifu ulio nao.
Uweza udhaifu, uweza udhaifu. Kwenye kila udhaifu, ili uweze kushinda udhaifu, lazima kwanza kujizuia. Paulo anasema najizuia kwa ajili ya kitu hicho. Pili, uweza wa Mungu lazima uje kwenye ule udhaifu. Ndio maana ili Mungu ashughulikie udhaifu uliopo, lazima umshirikishe udhaifu uliopo. Inawajamsikia. Ili Mungu ashughulikie udhaifu ulioko, lazima umshirikishe udhaifu uliopo na kuomba uweza wa Mungu uje juu ya udhaifu ulioko. Kama wewe kuna udhaifu unauona kwa mume wako, unauona kwa mke wako, unamuona mpenzi wako ambaye unasema huyu hapa tunaenda kufunga pingu za maisha, kuna udhaifu ulionao, ukajaribu kuomba na ule udhaifu hauondoki. Kuna uweza wa Mungu ambao unatakiwa uje kwenye ule udhaifu ili aweze. Unaelewa nachoongea hapa? Lakini ukishindwa kuomba uweza wa Mungu ukaja, ghafla ule udhaifu unapata nguvu na utamwangusha kila siku, utamrudisha nyuma kila siku. Lakini kuna udhaifu ambao ukiwepo, uweza wa Mungu unakuja kwenye ule udhaifu ili kumsaidia. Kama una udhaifu wa kuongea, unajua kuna watu ambao yani ukimpa nafasi kuongea hata kama ni kwenye kikao, mnashikaga kichwa hivi, maana hamjui ataropoka nini. Namjua vizuri, yani yeye anabobwaja bwaja bwaja. Kwa yani akisimama kwenye kikao kichwa anaomba kimoyo moyo aongee amalize, maana anaweza akalipua jambo. Lakini sasa huo udhaifu alionao, uweza wa Mungu unaweza ukakaa, na unapaswa kumshirikisha Mungu, uweza wa Bwana uwe juu yake, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Ile andiko nimeona nilisema kwa sababu kuna watu wengi ambao kwenye mioyo yao wanashughulika na madhaifu ya watu walioko nao kwenye ndoa na mahusiano, unashughulika nao na hujui uyashughulikieje. Alijizuia Paulo. Jambo la pili, neema ya Bwana ikafunuliwa kwake. Uweza wa Bwana ulianza kushughulika na ule udhaifu. Kwa akaanza kujisifia udhaifu alionao. Maana yake anasema, Mungu, ninajua kweli mimi ni dhaifu kwenye jambo fulani, lakini uweza wako unaniwezesha. Huu udhaifu haunirudishi nyuma, huu udhaifu haunizuii, huu udhaifu haunikwamishi. Ninamtukuza Bwana. Ni kweli nina udhaifu, ninaongea ongea sana, lakini ninajua uweza wako unaweza kunisaidia nikaongea vizuri. Ndivyo unavyoweza kushughulikia udhaifu, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, inawezekana kwenye maisha yangu kuna udhaifu nilio nao. E Mungu, leo hii udhaifu huu nilio nao ninauleta kwako. Ninaomba uweza wa Kristo ukae juu ya udhaifu huu, ili udhaifu huu usiniangushe, usinirudishe nyuma, usiharibu ndoa, usiharibu mahusiano, kwa jina la Yesu, amen. Makofi mengi kwa Bwana, haleluya. Kwa kama kuna udhaifu, kuna uweza wa Kristo. Kama kuna udhaifu, kuna nguvu za Mungu. Kama kuna udhaifu, kuna utukufu wa Mungu ambao kazi yake ni kushughulika na madhaifu. Nitajisifia udhaifu nilio nao ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Hivyo lazima ukubali. Kwa mfano mimi nilivyokuwa naanza kuhubiri, moja ya kitu ambacho nilikuwa siwezagi mimi kuongea na mtu anayevaa sketi, mwanamke. Yaani niongee na mwanamke au binti yeyote ilikuwa ni kazi kweli. Siwezi. Siku hizi nahubiri kabisa nacheka kwenye madhabahu. Kweli neema ya Bwana hii. Hivyo siwezi kabisa. Yaani sio story, yani siwezi. Iwe ni shuleni, iwe ni wapi. Nilikuwa naishi mbinguni, yani natembea mbinguni. Yani niko mbinguni duniani hivyo. Maadamu wa kike akiniita, akiniuliza jambo namjibu lile aliloniuliza. Hakuna stories za ziada, ni kuondoka. Sasa umepewa kazi ya kukutana na watu, kuwahudumia watu, huyu ana hivyo.
Nikajua hicho ni kitu ambacho Mungu anahitaji aachilie uweza wake. Oh, akaachilia uweza. Hivyo akaachilia uweza. Achilia uweza. Huo ni mwaka wa 10. Mwaka wa 10 na kaza macho hivi. Siogopi hata. Halo. Unanielewa? Huu ni mwaka wa 10. Yaani kwenye kuhubiri, huu ni mwaka wa 10 naangaliwa na macho ya watu hivi. Sijawahi kusemaga hata miaka ya utumishi wangu tu. Hivyo sisi ni wale ambao hivyo tu tumeanza kuhubiri tukiwa vijana sana wadogo. Lakini hivyo udhaifu ulionao lazima uombe uweza. Wengine ni aibu, yani wewe uwezi, yani aibu imekuzidi na kuharibia kila kitu. Ukienda kwenye interview, yani na phobia fulani ya watu, ukisimama mbele ya watu unatetemeka, ukitoka hapo umeloa kila kitu. Kuna uweza wa Bwana. Kuna uweza wa Bwana. Nasema kuna uweza wa Bwana juu ya kila udhaifu ulionao katika jina la Yesu. Kwa kuna uweza wa Bwana, na huo uweza ukiukabidhi mbele za Mungu, utukufu wa Bwana ukifunuliwa, huo uweza unatulia. Si unajua moja ya udhaifu ambao tunao ni mwili. Wengine hawajanisikia. Moja ya udhaifu ambao wanadamu wanao ni mwili. Yesu alisemaje? Ishinde sasa hiyo nguvu ya nani, ya pombe. Unaikuta pale pombe. Unanielewa nachoongea hapa? Lazima uweza wa Bwana uwe juu yako. Uwe na uwezo wa kusema jana nilikuwa nikifanya hiki, nikikutana na mazingira haya yananishinda, leo nimekutana nayo, nimeyashinda kwa uweza wa Bwana ulio juu yangu. Iwe hivyo. Haya. Jambo la pili si kama nitalisema, labda nimalizie. Jambo la pili nisema utukufu wa Bwana kwenye mambo ya ndoa unakusaidia kukupa mahitaji mlionayo. Mahitaji mlionayo. Mna mahitaji gani? Watoto au mna watoto wa kike, mnataka watoto wa kiume? Mahitaji mlionayo. Mnataka kufanya nini kama wanandoa? Utukufu wa Mungu unafunuliwa kwa ajili ya mahitaji mlionayo. Kwa lazima ujue hata hawa kwenye divai wao walikuwa wanahitaji. Sijasema matakwa walionayo, mahitaji walionayo. Mahitaji maana yake ni yale ya muhimu, kitu cha muhimu ambacho kinahitajika kwa wakati huo. Hawa kwa wakati huo walikuwa hawahitaji gari ya kuwapeleka Dubai, wao walikuwa wanahitaji divai kwa wakati huo. Uhitaji wao ni divai. Kwa Mungu akaachilia uhitaji walionao. Kwa kuna wakati mnahitaji kitu fulani, mnahitaji kiwango fulani cha fedha. Utukufu wa Bwana ambao unadhihirishwa na Yesu mwenyewe kwenye masuala ya ndoa na harusi ni kwa ajili ya kuwapa uhitaji mlionao. Mko kwenye mchakato wa kuoa na kuolewa, uko kwenye mchakato wa kufunga ndoa, kuna uhitaji unakuwa nao. Na ule uhitaji, kazi mojawapo ya utukufu wa Bwana kwenye masuala ya ndoa ni kuhakikisha ya kwamba kama kuna uhitaji fulani unao, Mungu anakutimizia uhitaji ulionao. Mimi ninakuombea katika madhabahu ya Bwana, Bwana akutimizie mahitaji ulionayo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahitaji mtu anayo ambayo anasema tunahitaji jambo hili linahitajika, kitu hiki kinahitajika, ada ya watoto inahitajika, nyumba inahitajika. Hivyo uhitaji ulionao. Kwenye sherehe hii kulikuwa na uhitaji wa divai kwenye maisha yako wewe, kwenye ndoa yako wewe, kwenye hayo mahusiano, au una uhitaji gani unahusiana na swala la kuolewa?
Au kuoa. Sema nahitaji mume, ni uhitaji ulionao. Nahitaji mke, ni uhitaji ulionao. Lazima uombe kwa Bwana, umwambie Mungu, ninahitaji hichi kitu. Funua utukufu wako unaohusika na masuala ya kuoa na kuolewa. Jambo la tatu, nataka nimalize hichi kipengele. Jambo la tatu, hata tutaweza kuomba kesho. Jambo la tatu ambalo kazi ya utukufu wa Bwana unachofanya ni kukupigania ndoa yako isivunjike. Ndio, wengine hawajanisikia. Kazi ya utukufu wa Bwana, ukiolewa, moja ya kazi ya utukufu wa Bwana ni kupigania ndoa yako. Moja ya ndoa yako ni nini? Isivunjike. Kwa ajili ya nini? Kusudi la Mungu la kuolewa kwako au kuoa. Vitu vigumu hivi. Angalia kitabu cha Hesabu. Kuonyesha hapa alafu tuombe. Hesabu 12. Hesabu 12 mstari wa kwanza. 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 Biblia inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno hayo. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Mstari wa 10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Okay. Nataka uone hii adhabu iliyotoka ilianzia wapi? Kwa sababu wengi wanafuatilia ukoma wa Miriam, hawafuatilii kilichosababisha Mungu akaja akawapiga. Angalia hoja yao. Hoja yao inasema Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasemaje? Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu, hakunena na sisi pia? Bwana akasikia. Okay. Kwa nini wamehoji? Musa ameleta Torati kwa kipindi hicho. Torati inawaagiza Israeli kutokuoa mwanamke nje ya taifa lao. Tunaenda pamoja. Lakini aliyeleta Torati ni Musa. Musa ameoa mwanamke Mkushi kutoka Ethiopia. Wakaanza kuhoji juu ya ndoa ya Musa. Tunaenda pamoja. Wanahoji kwamba ni kweli eti Mungu amemuonyesha, eti Mungu amemsemesha Musa amuoe huyu mwanamke Mkushi. Bwana akasikia na Bwana akashuka. Maandiko yanasema likatokea wingu likiwakilisha utukufu wa Bwana, na Mungu alikuwepo katika ule utukufu wa Bwana, akatoa adhabu. Angalia, Miriam akapata ukoma, Haruni hakupata ukoma. Nitakwambia kwa nini Haruni hakupata ukoma. Ni kwa sababu ya vazi alilokuwa nalo Haruni. Vazi lile alilokuwa anavaa Haruni la kikuhani, lile lilimzuia asipate ukoma kutoka kwa Mungu. Labda tukizungumza juu ya mavazi ya kiroho tutaelewa na nafasi alizokuwa nazo. Yeye hakupata ukoma, ila Miriam wote walikuwa wanaongea. Neema iliyokuwa juu ya Haruni ikamzuia asipate ukoma. Huyu Miriam yeye akapata ukoma. Na unagundua hata baadaye Mungu alipotaka Haruni afe, Mungu hakuweza kumuaga Haruni. Kasome Biblia. Kwa sababu ya lile vazi lilivyokuwa limetengenezwa kwa maelekezo, liliweka roho ya uzima ndani ya Haruni. Kwa Mungu alipotaka Haruni afe, akamwambia Musa, mchukue Haruni, mchukue na mtoto wake Haruni Eleazari, muende katika mlima fulani, maana nataka Haruni afe, muda wake umeisha. Ukifika kule mtia mafuta Eleazari awe kuhani badala ya Haruni. Akaenda akamtia mafuta, bado Haruni hakufa. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, mvue Haruni hayo mavazi yake ya kikuhani, umvishe mwanae. Maandiko yanasema alipovuliwa Haruni yale mavazi, akavishwa mtoto wake, Haruni akaanguka akafa saa ile ile. Kilichomzuia pale asipate ukoma ni ile nafasi aliyokuwa nao, vazi alilokuwa nalo kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Okay, tunahoji kitu gani hapa? Kwa nini Mungu aje kupigania ndoa ya Musa? Hilo ndio swali la muhimu, kwa sababu hii ni ndoa imefungwa, ni mtu na mke wake hawa. Mungu amekuja kupigania ndoa. Na anasema kabisa, wanauliza, hivi ni kweli huyu aliota, aliona maono? Mbona Mungu amemsemesha yeye peke yake? Mbona hakusema na sisi? Mbona hakusema na Haruni? Mbona hakusema na mimi Miriam? Unajua Miriam alikuwa ni nabii. Kwa nini Mungu hakusema nao? Aseme tu na Musa kwamba fulani ndio mke wako na akamuoa. Kwa nini asiseme na hawa? Wanahoji. Maandiko yanasema Mungu aliposikia alishuka katika wingu, na utukufu wake katika lile wingu ulipigania ndoa ya Musa. Nataka kuzungumza nini hapa? Tunazungumza juu ya akaudhihirisha utukufu wake katika ile harusi. Kazi mojawapo ya utukufu wa Mungu ni kama kuna jambo lolote ambalo linataka kuvuruga hiyo ndoa, kazi ya utukufu wa Bwana ni kumfungulia Mungu mlango apiganie hiyo ndoa. Wangapi mmeelewa ninachoongea hapa sasa? Kwa unapopoteza utukufu, umepoteza kitu kikubwa sana. Tunazungumzia juu ya kutafuta na kupata kilichopotea. Unapoteza kitu kikubwa sana. Unapoteza kiwango kikubwa sana cha ulinzi juu ya ndoa yako na haujui. Unapoteza utukufu. Mnatapeli watu, mnaiba mali za serikali, mnatapeli hiki, mnatapeli hiki kwa sababu tu mnataka mjenge haraka mmalize, mnashirikiana kama Anania na Safira, mnaiba zaka. Utukufu lazima upotee. Hivyo. Kwa nini? Kwa sababu utukufu kazi yake ni kulinda ndoa. Mimi nataka tuombe hapa. Kama kuna mtu ambaye anataka aingie kwenye ndoa, labda na nikuonyeshe tu hapa kwamba Mungu kama alikuwa tayari kupigania ndoa ya Musa, hoja yao ilikuwa ni je, Mungu ndiye aliyewaonyesha? Kama Mungu alikuwa tayari kupigania ile ndoa, basi kwa uelewa wangu Mungu anaweza kumuongoza mtu juu ya ndoa, amuoe nani, olewe na nani. Mungu anaweza kumuongoza. Ndio tunachokiongea hapa. Ingawa kuna mafundisho ambayo unaweza ukasikia mtu anasema kabisa, unajua Adamu alipokosea na Eva akala tunda, Mungu aliachaga masuala ya kuongoza watu kwenye mambo ya ndoa asije akalaumiwa tena. Na hapa je? Hello. Hello. Inategemea wewe Mungu amekuita kwenye nafasi gani na unataka Mungu akuongoze kwa kiwango gani. Ila tunajua Musa, kama Mungu alikuja kwa utukufu wake kupigania ndoa, lazima ni yeye aliyemuongoza Musa kwenye hii ndoa. Wewe ni kijana unataka kuolewa, unataka kuoa, lazima uombe Mungu, naomba ufunua utukufu wako nioe sawa sawa. Na wakati mwingine unaweza ukawa umejua wewe au ni jambo ambalo halikubaliki kwa watu wengine, lakini Mungu amesema na wewe. Kasome kwa habari ya Samsoni. Samsoni alimpenda msichana mmoja kutoka kule Timna. Maandiko anasema akampenda sana, na alipoenda kuongea na wazazi wake, wazazi wake wakakataa, wakamwambia ase, Hapa hujaona binti hata mmoja hapa katika ndugu zako, mpaka uende kwa mataifa ukaoe mwanamke huko. Samsoni akasema hapana, ninampenda sana. Maandiko yanaeleza, anasema wazazi wake hawakujua ya kwamba jambo lile limetoka kwa Bwana. Jambo lile lipi? La Samsoni kumwoa yule mwanamke wa Timna limetoka kwa Bwana ili ajipatie kisasi kwa Wafilisti. Kwa kama Mungu alimuongoza Samsoni kuoa mwanamke Timna, kwa sababu alienda maeneo mengi ila hakuoa. Kama aliongozwa kuoa mwanamke Timna, wewe kwa nini usiongozwe? Unaweza kuongozwa kwa jina la Yesu. Na kuondolea hiyo virus ulionayo kichwani, wewe kijana ambaye hujaoa au hujaolewa. Sema jitahidi kuangalia vizuri, macho yako yatakufikisha wapi? Yatakuonyesha leo labda na kesho. Miaka 100 ijayo, 90 ijayo, 70 ijayo, uoni. Mungu anaona, lazima akuongoze kwa jina la Yesu. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Wangapi wameelewa kidogo juu ya umuhimu wa utukufu wa Mungu kwenye masuala ya ndoa? Yaani umeelewa kidogo. Nilitaka tu uelewe hicho na ikae ndani yako. Unapoomba mwambie Mungu, kwenye ndoa yangu kama ulivyodhihirisha utukufu wako kwa ishara na ajabu, dhihirisha utukufu wako. Udhaifu ulioko ushughulike nao, na uhitaji tulio nao utujaze na upiganie ndoa hii. Simama kwa miguu yako sasa. Na kama uliandika maombi yako kwenye boksi, ninaomba tukusanye yale mahitaji ambayo watu wanayo kwenye boksi, lakini pia niombe upokee bahasha. Niombe upokee bahasha. Kesho tutakuwa na sadaka maalum kwenye bahasha. Kesho nitafundisha hapa sadaka inavyoweza kufunua utukufu wa Mungu, na utatoa sadaka maalum kwa ajili ya Mungu kurejesha na kufunua utukufu wake kwenye maisha yako. Kwa pokea bahasha. Kama umepokea, ulikuwa na bahasha yako kwa ajili ya sadaka ya leo, pokea na bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho, ukajiandae na sadaka ya kesho ambayo tuna lengo kubwa sana, ikafunue utukufu wa Mungu. Kama tumeomba na tutaendelea kuomba, lakini kesho tunapohitimisha haka kipengele ka kurejesha utukufu uliopotea, tutatumia sadaka pia, na nitakuonyesha kimaandiko kabisa, kimaandiko kabisa, kimaandiko kabisa jinsi ambavyo sadaka inarejesha utukufu wa Bwana mahali. Praise team. Andaa sadaka yako sasa. Tunamshukuru Mungu, tunafunga. Tunamshukuru Mungu, tunafunga, alafu kesho tutakuwa na muda wa kutosha wa kuomba. Leo nimekaa muda mrefu kwenye mafundisho kwa sababu Mungu alitaka aachilie kitu hapa kwa watu wengi juu ya masuala ya mahusiano na ndoa. Kitu cha muhimu ambacho Mungu amesema na watu hapa kuwasaidia. Kwake Yesu nasimama
Ndiye mwamba ni salama.
Andaa sadaka yako kwa Bwana, tunaenda kuomba.
Ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba
Ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu.
Kwake Yesu nasimama.
Yes. Mama ndiye mwamba, ndiye mwamba nisa.
Ndiye mwamba ni
ili uweze kuomba. Na mwambie Mungu juu ya udhaifu ambao nao, na mwambie Mungu uweza wa Bwana, utukufu wa Bwana ufunuliwe juu ya udhaifu ulio nao. Kama mwili wako ni changamoto, unakukwamisha kwenye kumtumikia Mungu, unakurudisha nyuma na kukurudisha kwenye dhambi, mambo kama hayo, mwambie Mungu juu ya udhaifu ulio nao, na mwambie Bwana, uweza wa Kristo uje ukae juu yangu, uje ukae juu yangu, uje ukae juu yangu, uje ukae juu yangu. Sema, ee Mungu Baba. Ongeza sauti yako, sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, siku hii ya leo, ee Bwana, ninakuja mbele zako. Nimejua ya kwamba yako madhaifu ambayo ninayo kwenye maisha yangu, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye mwili wangu, lakini hayo madhaifu yanaweza kushughulikiwa na utukufu wako na uweza wako. Siku ya leo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninaleta mbele ya msalaba wako kila udhaifu nilio nao, ninauleta mbele zako. Sema, ninauleta mbele zako udhaifu nilio nao kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Ninaomba uweza wa Kristo ukae juu yangu kwenye ule udhaifu nilio nao. Uweza wa Kristo ukae juu ya mapungufu yaliyoko kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, nyanyua mikono yako juu, omba, mwambie Bwana, ninaomba uweza wa Kristo ushuke juu ya udhaifu nilio nao. Uweza wa Kristo ushuke juu ya udhaifu nilio nao. Ndiyo, omba. Rakataramashata, rakataramashanda, rapakarianta. Omba, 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 omba. Uweza wa Kristo, uweza wa Kristo, uweza wa Kristo. Maana imeandikwa katika sherehe ile, alifunua utukufu wake, alidhihirisha utukufu wake juu ya masuala ya usuyo ndoa. Na wewe inawezekana kwenye ndoa yako kuna udhaifu uliopo, kuna udhaifu ulioko. Omba nami, omba sai, mwambie Bwana, udhaifu wa mume wangu ni kitu fulani, udhaifu wa mke wangu ni kitu fulani. Wewe ndio unayejua madhaifu ya mume wako, sio kwa ajili ya kumsema, ni kwa ajili ya kumwombea, ili udhaifu huo uweza wa Bwana uwe juu yake, aweze kustahimili, aweze kushinda. Mwili wake umekuwa na udhaifu, unamrudisha kwenye zinaa mara kwa mara, unamrudisha kwenye tamaa ya macho na tamaa ya mwili mara kwa mara. Ni kijana anatamani kukutumikia vizuri, lakini mwili ni dhaifu, mwili ni dhaifu, mwili ni dhaifu, mwili ni dhaifu. E Bwana, udhaifu ulioko kwenye mwili, uweza wa Kristo uje juu yake, uweza wa Kristo uje juu yake, uweza wa Kristo uje juu yake. Rapakata ya manta rakarapasanta shantatatatata rapakaramasanda rakaramashanta rapakaramashanta. Uweza wa Bwana, utukufu wa Bwana ufunuliwe. E Bwana, kwenye ndoa hiyo, utukufu wa Bwana ufunuliwe kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo ndoa ambayo wanahangaika na changamoto, wana uhitaji fulani, utukufu wa Bwana ukafunuliwe. Rakata ya manta, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, e Bwana, ninamwombea mama yule kwa damu ya Yesu, ninamwombea baba yule, ninaombea ndoa ile. E Bwana, utukufu wako uliodhihirishwa katika harusi ya kule Kana ulionyesha ya kwamba unaweza kushughulikia madhaifu watu walionayo, mapungufu watu walionayo kwenye harusi na kwenye ndoa. Nenda kashughulike na ndoa yake, hata kama hajaolewa, hata kama hajaoa, unaweza kumuongoza kwa utukufu wako juu ya mtu sahihi wa kuolewa naye, juu ya mtu sahihi wa kumwoa. Na tunaomba e Bwana, kama ulivyomuongoza Musa mtumishi wako, e Bwana, kwa utukufu wako akaoa sawasawa na utukufu wako. Ninamwombea kila kijana aliyoko mahali hapa na kila binti aliyoko mahali hapa anayefuatilia kwa njia ya YouTube, kwa Njia ya redio, kwa njia ya mtandao, mahali popote pale anatamani kupata mtu sahihi wa kuolewa naye. Ninaomba utukufu wako ukadhihirishwe, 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 ukadhihirishwe. Rakakaramasaka rapakariantarabasira rapakayamanta etaramantarabasa rapakariasaka rakatayamanta ripakaramasanda. Mungu, dhihirisha utukufu wako. Ninaudhihirisha utukufu wako juu ya watu hawa. Ninaudhihirisha leo, ninaudhihirisha leo, ninaudhihirisha utukufu. Na zitokee ishara na yatokee maajabu kwenye ndoa zao, ishara ya kwamba umedhihirisha utukufu, ishara ya kwamba unaiponya ndoa, ishara ya kwamba unarejesha tena ndoa. Aliyepoteza ndoa kwa sababu ya udhaifu wake akaipate tena. Ramantarabosa rapakarabashata rapakariasa randa rabashata yaba rikaranda rabasira rabokoriasaka karanda rabasayaba karamashata yaba, katika jina la Yesu. Wewe ni kijana unataka kuoa na kuolewa, hebu nyanyua mikono yako juu nikuombee. Nyanyua mikono yako juu nikuombee. Kijana unataka kuona au kuolewa, nyanyua mkono wako juu nikuombee. Utukufu wa Bwana ufunuliwe kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya swala lako la kuolewa au kuoa. Baba, katika jina la Yesu, ninaudhihirisha utukufu ule uliodhihirishwa katika harusi ya Kana. Kama Yesu ulikuwepo na ulisimamia kwenye ile harusi kwa utukufu wako, unaweza kusimamia yule kijana anayetaka kuolewa, yule kijana wa kike anayetaka kuolewa, yule kijana wa kiume anayetaka kuoa, unaweza kusimamia kwa utukufu wako. Na mimi ninadhihirisha ule utukufu wako juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ufungue mlango wako, Bwana ashushe utukufu wake juu ya maisha yako, uvuke kama Musa alivyovuka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaombea mahitaji yaliyoandikwa kwenye karatasi na kwenye boksi la maombi, tunayaweka mbele za Bwana. Ninajua wewe ni Mungu unayesoma. Kama ulisoma waraka wa Hezekia alipopelekewa waraka wa vitisho na Senakeribu, akafunua ule waraka, akaukunjua waraka. Na yaombea hayo mahitaji ya kwenye boksi yaliyoandikwa na kila mmoja. Roho Mtakatifu move, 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 move. Pita kwenye hayo mahitaji, wahudumie, wahudumie wanao, watendee wanao, watetee wanao kwa jina la Yesu. Wanaohitaji uponyaji wapone, wanaohitaji kazi, wanaohitaji ndoa, wanaohitaji kuinuliwa, wanahitaji mafanikio kwako jina la Yesu, wanahitaji kukujua wewe, kulijua neno lako, huduma zao wanahitaji zikue, vipawa vyao vipate kibali. Inuka Bwana kwa ushujaa katika jina la Yesu, uwatendee hao, uwaimarishe hao, uwawezeshe hao katika jina la Yesu. Baba, tunakusihi usikubali sadaka hizi tunazokutolea jioni ya leo, na utuandae kwa ajili ya sadaka ya kesho, maana tumetangaza hapa ya kwamba utatupa kutoa sadaka ili kufunua utukufu wako kwenye maeneo ambayo utasema na siku ya kesho. Mungu, tunainunua kesho siku ya leo kwa damu ya Yesu. Umjalie kila mmoja kujiandaa kwa sadaka na kujiandaa kwa ibada katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako. Baba, ninarudisha utukufu wote kwako. Ninakushukuru Mungu, asante. Ninakushukuru Kristo, asante. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa malaika wako na jeshi la mbinguni ambalo limefunuliwa jioni ya leo kwa ajili ya kutufungua fahamu zetu tupate kuelewa na maandiko. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Baraka zako na neema yako iende pamoja nasi.
Na utukufu wako ukadhihirisha ishara na ajabu katika maisha yetu. Baba, utukuzwe sasa katika mambo yote uliyosema. Mungu utukuzwe sasa, sigusi hata tone moja la utukufu wako, wala sifa wala tukuzo juu ya yote yaliyosemwa na kuhubiriwa na yote yaliyotendeka na nguvu zako ulizoachilia juu ya watu wako. Wewe ndiye uliyetenda, na utukufu wote urudi kwako, e Bwana. Utukuzwe wewe Yesu, utukuzwe wewe Roho Mtakatifu, utukuzwe wewe Mungu uliyetenda haya, katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni watumishi wako tu na wanadamu pia. Bwana, utukuzwe wewe uliye Mungu, wala si mwanadamu utendaye haya, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ningesikia vigelegele vingi na makofi mengi kwa Bwana. Hayo makofi sio mengi, makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Haleluya, amen.